Studio taratibu kabisa, best anasema wow. Jamani, makofi na vigelegele kwake tafadhali. Namna hiyo. Wapendwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, aliyetangulia ni besti wa biharusi mtarajiwa. Huu ni rafiki yake kipenzi BFF mzuri aitwaye Peace. Na binti huyu mzee wetu mzee Faraja amemsomesha sana, kampeleka shule ya msingi kafaulu, kaenda sekondari kafaulu, kaenda kidato cha sita na cha tano kafaulu, kisha kaenda harusi mtarajiwa. Ni mwanauchumi. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Yeye ndiyo top, yani ni wa kwanza na wa mwisho. Naomba sasa kwa makofi na vigelegele tumkaribishe bi harusi mtarajiwa. The DJ, karibu kumleta tafadhali. Wow. Nimemwona bwana. Jamani, nisikie makofi na vigelegele kwake. Zungumzia ni mama. Jamani, mama ni mama. Nani kama mama? Sasa mama kwa uzuri, karibu hapa umpokee binti yako, umkaribishe hapa. Jamani makofi. Wow. Jamani makofi na vigelegele kwao. Wageni walikuwa mabibi na mabwana, kwa mbali nikaiona sura ya baba inasema je, umpokee binti. Jamani makofi na vigelegele. Wow. Wow. We baba. Wow. Jamani vigelegele kwao tafadhali. Wow. Jamani vigelegele tafadhali. Aha. Jamani wanapendeza wapendezi. Bi harusi mtarajiwa, umependeza sana, sio siri. Jamani makofi na vigelegele tena kwake. Sasa baba na mama, nyie kwake mlikuwa kama daraja la kumfanya apite aje katika dunia hii ambayo imebarikiwa na Mungu. Sasa Biblia inasema ya kwamba na nani jamani? Sasa baba mchukue mama, mrudi mkakae, alafu bi harusi upande hapa stejini ukakutane na besti yako. Studio wapeleke tafadhali. Atatupa na neno la Mungu katika mchana leo. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Asante.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya siku ya leo, siku ambayo watoto wako tulitarajia sana, siku ambayo tunaona upako mwingi katika familia ya Faraja na mkeo. Asante Mwokozi kwa sababu unatupenda. Tunaweka mikononi mwako sherehe hii, kaiongoze, ukaibariki mwanzo mpaka mwisho. Mungu katuonekanie, na zaidi ya yote binti ambaye tayari tunafanya sherehe kwa ajili ya kwenda kuanza maisha yake, Bwana Yesu usimwache, na neno lako litakalosimama katika viwanja hivi ukalibariki. Tubariki sote, jina lako litukuzwe kwa Kristo Mwokozi wetu.
Mungu kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Mithali sura ile ya 14. Tutasoma mistari miwili tu itatutosha. Bwana Yesu asifiwe. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Mithali sura ya 14. Tutasoma kifungu cha kwanza na cha pili. Maneno ya Mungu yanasema, kila mwanamke aliye na hekima huijenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Na hili ndio neno la Bwana. Miongoni mwa watu walio na vitabu vya kanuni waliotuandikia na kutuachia usia mzuri ni pamoja na Sulemani. Katika miaka yake yote aliyoishi, miaka mingi sana, aliona ni vema kuweka kitabu cha kanuni kwa ajili ya kujenga maisha ya watu na kanisa. Na mimi naomba niwaletee neno hili, nisimame katika sherehe hii ya kwamba hekima hujenga, lakini ujinga unabomoa. Kwa nini anasema hivi? Tabia ya mtu ya kumheshimu Mungu hudhihirishwa kwa matendo yake. Semeni amina. Hekima ni maarifa. Hekima ya kimungu ndiyo inayofaa katika maisha ya ndoa. Kuna hekima mbalimbali tunazoziona, lakini hekima ya kimungu inajenga. Na zaidi ya yote, kumbuka katika swala hili zima, ndoa ni senta ya maisha. Na kwa sababu ni senta ya maisha, mara nyingi tumeona shetani akichezea sana katika sehemu hii. Na lazima kwa kweli Mungu atusaidie, neno la Mungu likae kwa wingi tunapoingia katika mazingira haya, ili mwisho wa siku tukiona tunaenda vizuri, basi tunategemea kujengwa kwa nyumba. Na ndiyo maana ninasema kwamba ukimpa nafasi shetani katika eneo hili utavuna kubomoa, lakini ukimpa Mungu nafasi hii ya ndoa, basi unavuna kujenga.
Ndugu yetu, kwaheri mpendwa wetu, kwaheri ndugu yetu, kwaheri mpendwa wetu. Uko uendako Mungu akutangulie, uko uendako Mungu akutangulie.
Jamani, makofi na vigelegele kwao tafadhali.